Kae milele. Mungu amezungumza kwenye Qur'an, ametangaza kuwaridhia. Akiibuka leo mtu ghafla akakwambia huyu bwana hafai, we unaonaje? Hiyo ni aya moja, ni aya 100 Surati Tauba, ipitie halafu usikilize vizuri yale maelekezo niliyokuwa mmekuuliza. Wa mwanzo kusilimu hawa wamo au hawamo? Wamo. Allah ametangaza hivi kwa hawa watu wa mwanzo. Tuko vizuri? Ya pili tuliyoipitia jana ilikuwa ni Surat al-Fath aya 18. Allah anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta shajara. Allah aliwaridhia waumini wale waliofanya bai'a na wewe katika ule mti. Hii ni bai'a iliyopatikana katika Hudaibia. Bai'a hii Uthman alipotumwa ikajulikana kwamba ameuawa. Kumbe ikatokea baadaye hakuuawa, lakini Mtume alipopata habari zile za kuwa ameuawa akafanya bai'a na wenzake maswahaba waliokuwepo, nimeweka mkono hapa, hakuna kuondoka mpaka kufa kwa ajili ya kutetea damu ya Uthman. Nani yuko tayari aweke mkono? Waliweka mkono wote pale, na yeye aliweka na mkono wa Uthman ibn Affan, akasema na huu ni wa Uthman. Kwa hiyo walikuweko watu 1400 au kuzidi kidogo, wote walikubali bai'a hiyo. Allah akatangaza kwa hakika aliwaridhia waumini wale waliofanya bai'a na wewe chini ya ule mti. Allah alijua yaliyokuwa ndani ya mioyo yao, akateremsha utulivu kwao na akawalipa malipo ya ufunguzi wa Maka uliokuwa karibu baada ya pale. Tangazo lililoko hapa, laqad radiyallahu anil mu'minin, Allah aliwaridhia wale waumini. Hakukushuka aya nyingine iliyotangaza Allah amefuta radhi ile. Imeeleweka hiyo? Pameeleweka? Haikushuka aya nyingine ya kutengua hiyo radhi. Na kanuni ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam alitufundisha umma wake huu ulioko duniani, karne bora alizibaini ni ile aliyokuwa nayo yeye kwanza na maswahaba wake, kisha iliyofuata manake ni maswahaba na tabi'in, kisha iliyofuata ni tabi'in na tabi'i tabi'in. Khairu ummati qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sasa hizi ndio karne bora. Hawakupatikana katika karne bora watu waliowasema vibaya watu hawa walioridhiwa na Allah. Leo katika karne zetu zilizokuja ambazo wala hazina ubora wowote, kuna watu leo wanawasema vibaya hawa watu, na wakitajwa wanasema laanatullahi alayhi. Wapo na pengine watakaribia kuingia majumbani mwetu. Ndio maana nikasafiri kusafiri huko nije niwakumbushe baadhi ya